Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fiman ataita qina sharra ma qadaita. Allahumma taqabbal hadha salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tabatil awwalina. Allahu atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhabad din, adhabal qabri. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaoitwa New World Order. New World Order. New World Order maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni mtu yoyote kuwa huru kwa namna anavyotaka yeye na namna anavyotaka maisha yake yaende bila kuingiliwa na kuziwiliwa na kitu chochote kile. Jambo ambalo sasa katika uhuru huo wenzetu wanautengeneza kwamba mwanamume kumuoa mwanaume mwenzake iwe ni jambo la kawaida, mwanamke kusagana na mwanamke mwenzake iwe ni jambo la kawaida. Tumefahamiana vizuri eh? Mwanamke kwenda kutembea na mnyama iwe ni jambo la nini? La kawaida. Lakini katika hiyo New World Order, miongoni mwa athari zake ambazo zimepatikana ni kukithiri kwa matendo ya ukatili wa kijinsia katika jamii ambayo tunaofanyaje, tunayoishi. Kwamba leo si ajabu kusikia baba amemuua mama. Tumefahamiana vizuri? Ukiambiwa ni nini, ima itakuwa kwa sababu ya mali, ima itakuwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Si ajabu kusikia leo kwamba mama amemuua nani? Amemuua baba, ima kwa sababu ya mali au wivu wa nini? Wivu wa mapenzi. Halikadhalika baba kumuua nani? Kumuua mama, ima kwa sababu ya wivu wa mapenzi, ima kwa sababu ya nadharia za kishirikina. Kama ambavyo unaweza ukasikia baba anamuua mtoto. Tumefahamiana, kisa tu ameambiwa kwamba wewe ukimuua mwanao itakuwa ni sababu ya kwenda kumiliki utajiri. Tumefahamiana vizuri? Au mzazi wa kike na yeye akamuua nani? Mwanae, kisa tu kwa kuhofia kwamba akimzaa itakuwa ni sababu ya yeye kuendelea kuwa maskini. Au mtoto akamuua nani? Akamuua mzazi wake kwa sababu pengine anamfanyia vikwazo katika baadhi ya mali, asifikie katika kile kiwango anachokitaka. Lakini kubwa zaidi ni masala ya ushirikina ambayo tumeyaweka mbele. Lakini leo unasikia kuna watu wanawabaka watoto wao. Tumefahamiana? Lakini pia kuna watu ndani ya jamii wanawabaka watoto za watu na mabinti wa watu. Tunaishi katika hali mbaya sana mno. Na sisi kama Waislamu, japokuwa janga hili halibagui dini wala halibagui kabila wala maeneo, almuhimu kwa sifa ya pekee sisi kama Waislamu tumekuwa ni waathirika zaidi wa matukio haya. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini? Moja, kwa sababu imani tulionayo ni ya mdomoni na haipo wapi? Haipo vifuani. Yaani ile la ilaha illa Allah tunaitamka kwenye nini? Kwenye mdomo, na haipo wapi? Haipo katika nyoyo zetu. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kutokuwa na malezi yaliyokuwa bora yenye kufungamana na misingi ya imani ndani ya familia zetu. Tumeelewana vizuri? Na sehemu ya tatu ni kupuuzia, yani kutokuwa na uangalizi uliokuwa mwema katika nini? Katika familia zetu. Sasa mimi niwaombe, ikiwa sisi sote umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unahitaji rasilimali watu, na rasilimali watu lazima iwe salama kiakili, iwe salama kifikra, iwe salama kimwili, iwe salama kimatendo, iwe salama kitabia. Hatuwezi tukafikia hayo malengo ikiwa tutaruhusu na kuendelea kuficha wale wahalifu ambao wanaoyafanya hayo mbele ya nini? Mbele ya macho yetu. Kullukum ra'i Wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo msingi wa aya yetu ittaqullaha waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.